Yes, mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Sisi tunasema tumesanuka. Wakati huo Mheshimiwa Dorothy Gwajima akikwambia kataa ukatili kupitia kampeni yake ya SMAUJATA. Nasi kabisa tuko maeneo haya kupinga ukatili. Lakini kwa siku ya leo kabisa tumeweza kufika viwanja vya Sabasaba hapa kutazama mechi ya wabaraza wilaya ya Ilemela ambao ni Chama cha Mapinduzi. Nayo hiyo mechi ilikuwa inachezwa na viongozi wa pande zote mbili, yani makatibu pamoja na wenye viti. Lakini kutokana na ule msemo wa kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani, basi umeweza kujidhihirisha kabisa katika siku ya leo. Nao tutaweza kushare nao machache viongozi mbalimbali walioweza kufika mahali hapa. Habari yako mheshimiwa?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Unaitwa nani?
Naitwa John Songelaeli, ni katibu wa hamasa na chipukizi wa kata ya Kayenze.
Mechi ya leo imeendaje?
Mechi ya leo ilikuwa nzuri, tunamshukuru Mungu tumecheza vizuri kwa sababu kwanza kabisa tumekuja kujipima afya zetu kwamba tukoje na tumeona tuko vizuri, lakini pili ni kuonyesha ushirikiano na pia kumsapoti Dr. Angelina Sylvester Lubala Mabula ambaye ni mbunge wa jimbo letu la Ilemela kwa kuendeleza michezo. Tunasema huu ni mwanzo kuelekea Jimbo Cup na mechi ilikuwa nzuri, tunashukuru Mungu.
Kutokana na yale maneno bwana, kuna mtu mmoja kule Instagram anasema kwamba mdomo umewaponza nyinyi makatibu bwana, mlikuwa kindakindaki sana kusema kwamba mtawachapa vibaya sana wenye viti wenu. Imekuwaje sasa mpaka leo mmeweza kupigwa mabao mpaka leo hamna hamu?
Sio kwamba hatuna hamu, hamu bado tunao kwa sababu tunahitaji kukutana nao tena. Wanasema mpira ni mchezo wa makosa, lakini mpira pia ni mchezo wa bahati. Umeona ni jinsi gani tumetokea, kuna chances karibia 10 tumezitengeneza, lakini tumeshindwa kupata mabao, ni kwa sababu hatukuwa na bahati. Wamepata chance mbili na wenyewe wameweza kuzitumia. Tunamshukuru Mungu tumeweza kumaliza mechi salama na tunahitaji tena tukutane nao siku nyingine ili tuweze kuendeleza michezo hii. Lakini pia niwashukuru wenye viti kwa kuweza kushinda. Tunasema tulikuwa tunashindana, lakini wao wameweza kupata hayo magoli mawili na sisi tumeweza kupata moja. Tunasema asante kwa leo, ilikuwa bahati yao. Basi tukikutana nao tena naamini tunaweza tukafanya vingine tofauti.
Okay, Mheshimiwa Songe, sasa wale walioko chini yako au wanaokufuata mgongoni kwako waliokuwa wanatarajia sasa kwamba mtashinda na leo mmeweza kupoteza mechi, una jambo gani la kuahidi kwenye zile mechi zinazokuja?
Kwanza tuna slogan yetu ya siku ya leo ambayo ilikuwa inasema haina kulalamika. Hakuna kulalamika ni kwamba matokeo yote utakayoyapata unamshukuru Mungu, unaendelea kutafuta matokeo mengine. Wale walioko nyuma yangu ambao ni makatibu, sisi ni watendaji. Sawa, unapokosea na kalamu nyeusi unafuta na kalamu nyeusi, baada hapo unatengeneza kitu kingine. Leo tumekosea kama makatibu, tumefungwa goli mbili, na imani gemu inayokuja tutaweza kurekebisha makosa yetu na kuweza kupata ushindi.
Kulikuwa na msemo jana wanasema kwamba nyinyi mmeandikwa kwa kalamu ya penseli. Je, uko tayari kukubali ule msemo wa kwamba walidai wao wenye viti watawaandika kwa mkaa?
Unajua wenye viti wanapokuja kuwa waongeaji na kuleta maneno ya kwenye kanga ya kusema kwamba tumeandikwa kwa penseli, yale nilikuwa ni maneno tu. Lakini tukija kwenye utendaji, sisi makatibu na makatibu hamasa kwenye chama na jumuiya ndio watendaji wakuu na ndio ambao tunasimamia protokoli zote. Wenyekiti kazi yao ni kufungua na kufunga vikao. Tunashukuru leo wameweza kupata kwa sababu Mungu alikuwa upande wao na sisi Mungu alikuwa upande wetu. Anasema kwamba ukikosa ulichokuwa unakitaka mshukuru Mungu, na ukikipata kile ulichokuwa unakitaka unatakiwa muombe sana Mungu akuongoze katika mafanikio yale uliyopata.
Tutaweza kushare machache kabisa na kundi la pili ambao ni wa baraza wenye viti wilaya ya Ilemela. Wameweza kabisa kuwatandika makatibu wa wilaya ya Ilemela. Walidai kwamba katika msemo wao tuliwaandika kwa penseli, lakini leo tutawaandika kwa mkaa. Mheshimiwa, habari yako?
Asante kiongozi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Hamisi, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana kata ya Nyakato.
Okay, una jambo gani sasa la kujivunia kutokana na hii mechi iliyoweza kujitokeza leo?
Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza mechi salama na tumeonyesha uwezo wetu ndani ya uwanja. Makatibu wameona uwezo wetu, tumewafunga goli mbili, wao wamekuja kuchomoa goli moja mwishoni. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani vijana tunapokusanyika pamoja tunafanya jambo kubwa sana.
Matarajio yenu nyinyi kama wenye viti, mlitarajia leo mtawafunga?
Ni kweli tuliwaeleza toka jana kwenye press ya jana, nafikiri wewe ulikuwa shahidi, tuliwaambia kwamba tutawafunga goli nyingi na leo angalau tumewafunga goli chache. Tulikuwa tuwafunge goli 5 kuendelea. Kwa hiyo tulitegemea hili. Na wao wanajua kwamba sisi ndio mabosi zao.
Okay. Sasa wao wanadai kwamba labda kilichowasababisha mpaka nyinyi wakaweza kuwafunga waliwadharau kwa maneno ya kejeli na ya dhihaka kwamba nyinyi mna vitambi. Hivi una jambo gani la kuzungumzia hilo?
Dharau siku zote huwa inamponza mtu. Kilichowapata nafikiri mmekiona uwanjani. Wameona watu wabugiza magoli mawili na tunawakaribisha tena kwa mechi ya marudiano ili waweze kuona uwezo wetu, kwa sababu wanatubeza, wanasema tuna vitambi.
Wapige picha na hapa eti.
Wameona kazi yetu ndani ya uwanja, tumewafunga na hawana la kusema mpaka sasa.
Okay. Labda neno lako sasa la kuahidi mashabiki zako ambao wako nyuma yako wanaofuata mkia wa wenye viti, una neno gani sasa la kuambia wewe kama mwenyekiti wao uliyeweza kuwapatia ushindi?
Kwa niaba ya wenye viti sisi tunawapa tu neno la pamoja kwamba sisi tutaendelea ushindi huu tutauendeleza mwanzo mwisho. Popote pale watakapotuhitaji makatibu, sisi tuko tayari. Kwa hiyo waje wajumuike na waweze kuandaa mechi nyingine, tuwafunge tena kwa mara nyingine.
Okay. Sasa nataka tumalize utata kidogo. Kuna ule usemi wa kwamba mwenyekiti ni mkubwa, halafu wanadai kwamba katibu ndo mwenye mkoba. Sasa tulikuwa tunahitaji kidogo ukiri tufahamu hapa. Je, mheshimiwa unakubali kwamba leo umepigwa?
Leo kwenye michezo nimepigwa, lakini tunapokuja swala la kuwa mbaraza wa Ilemela kwamba mwenyekiti, katibu, katibu hamasa wote wana renki moja ambao ni wa baraza wa wilaya, lakini kwa sababu leo imetokea, basi Mungu amefanya kila ambacho amekifanya na wenye viti wamepata ambacho wamekipata.
Haya basi tupate maneno mawili matatu. Tulikuwa tunahitaji mumwambie Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na waziri wenu ambaye ni mbunge wa wilaya ya Ilemela. Labda mna neno gani sasa la kuambia watu kama hawa, maana tunaona wamewapa sapoti kubwa zaidi katika swala lenu la michezo.
Sisi kwanza Mheshimiwa Rais ni jemedari wetu na nafikiri ni amekuwa mfano wa kuigwa kwenye michezo, lakini pia jemedari wetu mwingine mbunge wetu wa jimbo la Ilemela Mheshimiwa Sylvester Lubala Mabula Angelina, yeye pia ni mwanamichezo, amekuwa akituunga mkono na nafikiri mmeona leo uwakilishi wake. Hakuwepo yeye, alikuwa na dharura, lakini katibu wake mmemwona yupo na ameshiriki na sisi mwanzo mwisho. Sisi tunawapa tu neno kwamba sisi kama viongozi wa vijana wilaya ya Ilemela waendelee kutupa ushirikiano wa dhati, nafikiri tutafika kwa pamoja.
Na wewe pia unalo la kuambia hawa waheshimiwa?
Kwanza namshukuru Mungu na pia niseme tu kwamba kwanza kwa mbunge wetu ambaye pia ni waziri wa nyumba na maendeleo ya makazi, mama yetu, mama kabisa wanaita jike la Simba, Mama Angelina Sylvester Lubala Mabula. Kwanza mama, tunakupenda sana kama sisi vijana wa wilaya Ilemela. Ndio maana leo kwa sababu ya kampeni kubwa ya Jimbo Cup inayokuja, sisi kama vijana ambao ndio tumebeba mustakabali wa nchi na jimbo hili, tumeamua kuonyesha kwamba michezo inaanzia hata kwa sisi viongozi. Baada ya hapo tutashuka kwenye kata zetu, tutafanya mashindano ili kuelekea kwenye ile eneo kubwa kabisa la Jimbo Cup ambao tutaenda kufanya hapo baadaye. Lakini pia nipende kumshukuru sana mama yetu jemedari, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yeye ndio mshabiki wa kwanza namba moja kwenye nchi hii kwenye michezo. Ndio maana aliweza kutoa zile milioni 10 10, milioni 20 kipindi kile cha timu ya Simba na Yanga wakati zinashiriki michuano ya kimataifa. Lakini kikubwa zaidi mama yetu aliweza kutoa ndege wakati Yanga wanaenda kucheza kule Algeria. Lakini kikubwa zaidi tumeona ni jinsi gani kwa kupitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, jana Yanga wameweza kucheza mechi yao kule Malawi na Nyasa Big Bullet. Hii ni heshima kubwa sana kwa rais wetu. Mama, sisi tunakupenda sana, tunaipenda sana michezo na sisi hatutakuangusha katika michezo hii. Mama, sisi vijana wa Ilemela tuko nyuma yako.
Okay. Mambo vipi ndugu uliyekuna nitazama, usitoke. Mambo vipi ndugu uliyekuna nitazama kupitia Bujepa TV, nami ni Daniel John. Tulikuwa tunazungumza na pande zote mbili, wenye viti pamoja na makatibu wilaya Ilemela, nao wameweza kuweka hamasa na kitu cha tofauti kabisa katika jiji la Mwanza baada ya kujali mchezo, na mchezo pia unasababisha kuweka umoja na undugu pia, hata utengano kabisa hutoweza kuuona. Na wameweza kujitokeza mahali hapa na wameweza kucheza mchezo wao na kisha mambo yao yameweza kwenda sawa, lakini pia la kuzingatia zaidi, mshindi ameweza kupatikana na wote wamekubaliana na matokeo. Asante.